Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mogure, and we kick off our bulletin from Kakamega County, where the dictates old gold mining practices in Kakamega has not been earnest for long, leaving gold miners and the massive brokers who often take advantage of them to address the situation. However, 5.8 billion shillings gold refinery is set for reconstruction in Ikolomani, Kakamega County, which intends to achieve value addition, employment opportunities besides turning it into a profitable venture. Dina Mukalo now reports.
For years in West Kenya by the conventional method employed aren't so modern, with access to these all elevated holes being filled faster with the ropes and lowered into the dark pits. The heaps of soils dug from the holes are said to contain precious stones, and the process of separation is tedious. The soils are mixed with water and sieved before the content are again mixed with mercury for further separation.
Kama kawaida sisi vile tumezoea huku kwa shimo tunaingianga tu free vile unataka. Naweza ingia hata miguu kafu hivi. So in case kama itakuwa itatusaidia. Italeta hizo safety equipment, at least tutakuwa tuna hizi nini injuries za zenye hazifai.
Turn around the venture, 5.8 billion shillings refinery is set to be constructed the area, with the aim of adding value and to do away with the middlemen and brokers.
Sisi kama wachimbaji tutahitaji elimu sana. Sasa tuseme kama hii mambo ya madhahabu hii, unaona kuna mambo mingi ambayo wachimbaji hawajui kulingana na safety pia kawaida na mambo ya masoko kwenda mbele. Sasa ikiwa cooperative imefikia, itatusaidia kwa kujua mengi kuhusu hii mambo ya dhahabu.
One such mining centers in Ikolomani, men and women are on sites and have registered mixed reactions about the refinery.
Na venye inaweza tusaidia ndio, lakini hiyo nimeshazoea. Tunaona hata mikono venye. Tumeona venye nimeenda hapo chap chap. Sahi niko natengeneza hapo pesa narudi kwa nyumba. Na hiyo sasa sijui kama nitatengeneza haraka haraka hivyo, masharti itakuwa kule. Sijui mama fanya hivi, mama fanya hivi, hiyo sitaweza.
Gold testing laboratory will be constructed too, and the refinery, according to the Ministry of Mining, is a game changer, and the artisanal miners will be required to join cooperatives before licensing.
Kakamega kuna uwezo wa kuwa na uwekezaji wa mambo ya dhahabu. Badala ya dhahabu kuuzwa kiholela, ni lazima tuongezee sasa value addition ndiyo iweze kufaidisha wananchi hata zaidi.
Wakati unapoweka gold refinery, itahakikisha ya kwamba wale wa katikati, wale wanatoa mali yetu hapa, wanatoa dhahabu kwa njia ya black market, sasa siku zao zitakuwa zimefika mwisho.
Mines have also been debt traps due to their poor states, especially during the rainy season and due to lack of modern equipment and safety care. Reporting for Tandao Outlook, I'm Dina Mkalo.